Karibu Tuzo Online.
Naam, baada ya miaka 5 na miezi 7 ya rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuweka historia ya kuhutubia bunge la Kenya, leo tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wa pili wa Tanzania kuhutubia mhimili huo wa kutunga sheria. Rais mstaafu Dr. Kikwete alihutubia bunge hilo Oktoba 6, 2015. Sasa moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwafurahisha wengi lakini pia na kuchekesha ilikuwa ni pamoja na kauli yake ambayo aliweza kuzungumza kuhusu wanyama kubeba mimba Kenya pamoja na kwenda kuzalia Tanzania, lakini pia na mambo mengi ambayo aliweza kuyazungumza, kukoshwa pia na mapokezi ambayo aliweza kuyapata Kenya, pamoja na kile ambacho aliweza kuzungumza kuhusu wahudumu wake wengi kufahamu vile vichochoro vya Nairobi. Sasa hii ni kauli ambayo iliibua vichekesho pamoja na kuwafanya wale wabunge ambao walikuwepo kwenye bunge la Kenya kufurahi kabisa kutokana na hotuba ambayo aliweza kuitoa. Labda umsikilize kile ambacho alikizungumza.
Mwenyezi Mungu amejalia nchi zetu mbili hizi kuwa majirani. Tuna mipaka ya baharini na mipaka ya ardhini, na hata ekolojia yetu ni moja. Ndio kusema kuwa hata wanyama pori wetu ni ndugu na ni majirani. Kuna wale wanyama pori wa nani wale? Wanakuja kupata mimba Kenya, wanazalia Tanzania. Sasa ingekuwa wanyama wana uraia, wangekuwa raia wa wapi? Wakitoka Serengeti wanaingia Masai Mara, kwa hiyo ni pale pale. Lakini siku hizi hata tausi wetu walioko Ikulu Tanzania wana ndugu zao Ikulu ya Nairobi. Kwa hiyo ni kusema kwamba kama tausi na wanyama wana undugu, sisi wanadamu tunatengana wapi? Hatuna pa kutengana.
Na umeweza kumsikiliza Mheshimiwa Rais kile ambacho aliweza kuzungumza, lakini kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea.